Vita baina ya Israel pamoja na mahasimu wake akiwemo Iran, Hezbollah pamoja na kundi la wanamgambo la Hamas zinazidi kupamba moto, huku maumivu yakiwa yanasambaa pande zote. Taarifa za kusikitisha zilitolewa na Hezbollah zikielezea majina ya wanachama 14 wa kundi hilo la wanamgambo waliouawa katika shambulio la anga la Israel lililofanyika jana mjini Beirut nchini Lebanon. Katika orodha hiyo, jina la kamanda mkuu Ibrahim Aqil alikuwa ni miongoni mwao. Ibrahim Aqil, wakati wa nyuma taifa la Marekani liliwahi kuahidi kitita cha dola milioni 7 ambayo ni takriban bilioni 17.5 mpaka bilioni 18 kwa kiwango cha sasa kwa fedha za Kitanzania. Fedha hizo ziliahidiwa kwa mtu yeyote ambaye ana taarifa ya popote pale alipo Ibrahim Aqil, ambapo tangazo lilotoka kutoka kwa Marekani lilikuwa linasema ya kwamba Ibrahim Aqil ambaye pia anajulikana kama Tahsin anafanya kazi au anahudumu kama kiongozi wa juu wa kijeshi katika kundi la jihadi la Hezbollah, kundi ambalo limesema linahusika na kulipua balozi wa Marekani ulioko Beiruti mwezi wa Aprili mwaka 1983 na kuua watu 63. Kama una taarifa yoyote juu ya Aqil, tutumie kupitia Signal, Telegram, WhatsApp au njia zingine ambazo tunaweza kuzitumia, ambapo hapo alitoa linki za namna ambayo unaweza kuwasiliana nao. Lakini pia anasema ukiweza kututumia sisi unaweza kuwa miongoni watakaopata hiyo zawadi ambayo ni dola milioni 7 ambayo kwa sasa nimekuambia ni takriban bilioni 17 mpaka 18 za Kitanzania. Taarifa hii za kumtaka mtu yoyote ambaye ana taarifa juu ya Ibrahim Aqil zilitolewa na Marekani na kuweka picha ya Aqil pamoja na ubalozi huo uliolipuliwa, lakini pia waliweka namba zao za simu ili kwa yeyote ambaye anaweza kumpata Ibrahim Aqil aweze kutoa taarifa na kujishindia kitita hicho cha shilingi bilioni takriban 18 za Kitanzania kwa sasa. Waliouawa katika shambulio la anga la Israel lililofanyika jana mjini Beirut nchini Lebanon. Katika orodha hiyo, jina la kamanda mkuu Ibrahim Aqil alikuwa ni miongoni mwao. Moja majina yaliyojumuishwa ni la Ahmed Wahab ambaye Hezbollah inamtaja kama kamanda. Ni nadra sana kwa kundi hili kutaja wahusika wake wakuu waliouawa na Israel kama makamanda. Hivyo ilikuwa ni ishara ya umuhimu wa Ahmed Wahab. Viongozi wengine wa kundi hilo waliouawa ambao walipewa heshima makamanda ni pamoja na Talib Abdullah, kamanda wa kitengo cha Nasr, Muhammad Nasir, kamanda wa kitengo cha Azizi na Wissam Al-Tawil, naibu kiongozi wa kikosi maalum cha Radwan. Hii ilikuwa ni alama ya kutambua ujasiri wa viongozi hao katika kipindi cha vita. Hezbollah inasisitiza kuwa Wahabi alikuwa ni kiongozi wa kitengo cha mafunzo ya kati, akiwa na uzoefu mkubwa kama kamanda katika kikosi maalum cha Radwan. Alikuwa pia sehemu ya vita dhidi ya utawala wa Assad nchini Syria, akijitolea kwa malengo ya kundi hilo. Ibrahim Aqil na Fuad Shukr ambaye pia aliuawa mwezi Julai wametajwa kama viongozi wakuu wa jihadi, wakitambulika kwa mchango wao mkubwa katika harakati za kundi hili la Hezbollah. Kwa ujumla, mpaka sasa Hezbollah imetoa taarifa kuwa ni wanachama 497 wa kundi hilo wameuawa na Israel katika mapigano yanayoendelea tangu mwezi Oktoba mwaka jana, huku wakionyesha ni kwa jinsi gani mgogoro huo unavyoathiri maisha ya watu wengi katika eneo hilo. Huu ni ushahidi ya kuwa vita hivi bado vinaendelea na vitazidi kuwa vikubwa kwa sababu zinaguswa sehemu muhimu sana katika makundi haya pande zote mbili. Kikundi cha wanamgambo kutoka Palestina cha Hamas kinamwomboleza kamanda mkuu wa Hezbollah Ibrahim Aqil aliyeuawa katika shambulio la anga la Israeli Ijumaa katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, huku wakieleza kuwa kitendo hicho cha Israel ni uovu na ujinga ambao Israel italipa gharama. Maana yake ni kwamba Hamas wamedhamiria kulipiza kisasi, aidha kwa kushirikiana ama kwa kuwasaidia au kwa niaba ya ndugu zao wa Hezbollah. Ikumbuke kuwa kwa masiku ya karibuni Israel imefanikiwa kuua viongozi wakubwa au kushirikiana katika kuondoa duniani viongozi hao wa mahasimu wao katika vita, ikiwemo viongozi wa Hamas, viongozi wa Hezbollah pamoja na viongozi wa nchi ya Iran.